Watu wa Mungu, kwa wale ambao wamefika katika madhabahu ya Mlima Moria kwa mara ya kwanza, karibuni sana, tunawapenda sana. Vile vile ni kipindi cha kwenda kumshuhudia Mungu. Yapo mengi Mungu aliyotenda katika maisha yako toka umefika madhabahu ya Mlima Moria. Kuna hatua Mungu ameibadilisha katika maisha yako. Amina. Kuna aliyefika kwa mara ya kwanza anatamani kupitia shuhuda yako wewe iende ikamtengeneze, ikampandishe kiwango chake cha imani. Amina. Basi ninapenda niwakaribishe kwa wepesi. Karibuni watu wa Mungu. Karibu baba, karibu mama, karibu dada ambaye Mungu amekutendea ili azidi kutenda kwako zaidi na zaidi. Karibu mama, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Grace Kavishe, nimetoka Shiri Matunda.
Amen.
Nimeokoka na mpendo wa Bwana.
Amina.
Na ni takriban zilizopita nilipita kwenye kipindi kigumu sana.
Amina.
Nilikuwa ninaumwa kila mahali panauma, yani sio kichwa, sio mgongo, yani sikuwa sijielewi kwa ujumla. Nikikaa hivi matatizo, lakini kupitia maombi ya Jumapili mtumishi alivyovunja lile jiwe pale.
Amina.
Alafu asubuhi nilipoamka nilikuwa nasikia baridi kali sana. Yaani kuanzia Jumapili mtumishi alivyovunja lile jiwe, nimetoka nimerudi nyumbani leo ni mzima na mpaka sasa ni mzima na nimerudi kazini nafanya kazi zangu.
Amen. Amen. Ongeza tena makofi na vigelegele.
Na sadaka shukrani baada ya namba misindikizi.
Amina mama. Kuna aliyefika katika madhabahu hii kwa mara ya kwanza, mara ya pili. Wewe Mungu anavyokutendea siku hadi siku, unamwambia nini siku ya leo?
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Nilikuwa na washauri watu tumng'ang'anie Mungu na pia tuhudhurie kanisani kwa wakati, maanake kuna siku muujiza wetu unafika unakuta hatupo.
Amina.
Kwa hiyo tujitahidi kuhudhuria pia kanisani.
Amina, amina, amina.
Asante.
Ongeza tena makofi na vigelegele. Karibu sana mama. Karibu baba, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini kikubwa Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Kesi Paulo
Karibu sana.
natoka hii.
Karibu.
Nina shuhuda sana kupitia madhabahu hii, lakini nitaelezea shuhuda za hivi karibuni.
Amina. Karibu sana.
Ni na kijana wangu amefunga ndoa tarehe 15 mwezi wa 11 2025.
Amina.
Kwa kupitia madhabahu hii imetenda maajabu sana.
Amen. Amina, amina, amina.
Send off ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 11, kutokana na zile pilika pilika jijini Dar es Salaam ilishindikana.
Amina.
Nilipokuja Jumapili hapa nikakutana na mtumishi kaniambia usiogope. Send off ikasogezwa tarehe 12 mwezi wa 11 na ikafanikiwa.
Amina. Amen. Hallelujah.
Tumeenda Dar es Salaam tumerudi, na tarehe 15 kama ilivyokuwa imepangwa ni harusi. Kwa hiyo ni mkono wa Bwana ulifanya kazi.
Amina. Amen. Asante baba. Kuna ambaye anakutazama, anakusikiliza, amekuja kwa mara ya kwanza, lakini yamkini changamoto aliyoko nayo aamini kama inaweza katatuka kupitia madhabahu hii. Unamwambia nini siku ya leo?
Ndio maana nikasema na shuhuda nyingi sana. Nilipoanza kuja hapa nilikuwa naona kama mchezo mchezo tu.
Amina.
Mabadiliko yanakuja kidogo kidogo.
Amina. Amen.
Mambo mengi yakawa yanafunguka taratibu.
Amina.
Sasa ndio naona mkono wa Bwana unatenda kazi.
Amina. Kwa hiyo unamwambia nini siku ya leo?
Tusikate tamaa.
Amina.
Tusikate tamaa na tuamini kwamba madhabahu hii inatenda.
Amina. Amina, amina, amina. Mungu akubariki sana baba. Amina. Karibu tena.
Na sadaka ya shukrani naomba msindikize baadaye.
Asante, tutakuwa pamoja. Ongeza tena makofi na vigelegele. Haleluya. Karibu mama, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini kikubwa Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Kwa majina naitwa Felista Mikaeli Tem kutoka Marangu.
Karibu sana.
Ina sababu kubwa sana, nyingi sana, sababu tatu za kumshukuru Mungu katika madhabahu hii. Ni mengi ameshanitendea na anaendelea kunitendea tu.
Amina. Amina.
Ya kwanza ninamshukuru sana Mungu,
Ndio.
mtoto wangu Vivian Mungu amempatia kazi.
Amina, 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 amina. Amen.
Pili, namshukuru Mungu, kuna mtoto wangu alikuwa anaenda kusoma, kuongezea masomo, Mungu amempatia ufadhili.
Amina. Amen.
Ni kanisa hili la Mlima Moria tu linafanya kazi. Tatu, ninamshukuru Mungu, tulikuwa na harusi ya shemeji yangu mdogo wangu, tulienda Dar es Salaam salama na send off tukafanya salama na tukarudi Moshi salama. Tarehe 15 harusi tukaifanya salama na ikapendeza kweli. Ni madhabahu hii ya Mlima Moria tu,
Amen. Ongeza tena makofi na vigelegele. Haleluya.
na nina sadaka yangu ya shukrani, naomba mnisindikize.
Amina, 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 amina. Amina mama, umetuambia una mtoto alipata kazi kupitia madhabahu hii, una mtoto ameolewa kupitia madhabahu hii, una mtoto amepata ufadhili kupitia madhabahu hii. Kuna anayekutazama, kuna anayekusikiliza na kuna aliyefika kwa mara ya kwanza. Zote unazozisema yupo hapa. Siku ya leo unamwambia nini?
Siku ya leo ninawaambia watu wote wanaonisikiliza kwamba madhabahu hii ina nguvu, inatisha.
Amina.
Ukesha ukikaa hapo kwa ukatulia, kila kitu kinakuja polepole, hakuna kitu ambacho kinapotea.
Amen. Amina, amina, amina.
Asante.
Asante sana mama, Mungu akubariki sana. Ongeza tena makofi na vigelegele zaidi zaidi. Ni kipindi kingine tena cha kwenda kumshuhudia Mungu, yako matendo tenda kwenye maisha yetu. Ninapenda niwakaribishe kwa wepesi. Kingine. Karibu mama, umetokea wapi? Nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu?
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Amenitendea mambo mengi na makubwa zaidi. Zaidi ya mambo Mungu alionitendea, nina shida ya upande wa jomba zangu.
Amina.
Ni kweli mtumishi aliniombea na akanionya, ila sasa tulipata msiba, alifariki bibi, nikaomba kibali kwa Mungu na nikaomba rehema
Amina. Amina. Amina.
na nikaomba ulinzi. Ni kweli alinilinda, alinitunza, alinipa kibali. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, na pia namshukuru Mungu, mamangu alikuwa anaumwa mguu, anaishi Kulongoi ukanda wa Rundugai Tambarare.
Amen. Amina.
Alikuwa ana shida ya mguu. Nilikuja hapa Morning Glory na ibada ya Jumapili pia, nikawa nabeba ule mguu kwa imani, nabadilisha mguu wangu na mguu wake.
Amina. Amina, amina.
Nikasema, Mungu, kumbuka ya kwamba nimeamua kusimama na wewe, na kwako hakuna kufa wala kuzaa mapoza.
Yeah. Oh.
Nami nikamwomba Mungu, nikakausha ile hali na nikamwambia Mungu, nikienda kumuona nimkute mamangu yuko salama na mzima.
Amina, amina.
Ni kweli nilienda kumuona mamangu tulivyomaliza msiba Ukibosho, nilienda kumuona mamangu, nikamkuta mamangu yuko vizuri na amepona na amekauka
Ongeza makofi tena. Amina.
nacho kwenye mguu.
Amina.
Napenda nimshukuru Mungu kwa sababu nimemkuta mamangu ana afya njema.
Amina.
Na pia katika hizi nguvu za wajomba zilinitesa sana, sikurudi salama.
Amina. Amina.
Ila kwa neema ya Mungu na utukufu wa Mungu, mtumishi ameniombea nimepata salama. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Amen.
Nina sadaka ya shukrani, naomba mnisindikize.
Amen. Amina. Asante sana mama, kuwa na imani hiyo hiyo, Mungu atakutendea zaidi na zaidi. Karibu mama, tuambie majina yako. Umetokea wapi? Nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mary Mushi kutoka Kibosho Umbwa.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu Jumapili kufunguliwa mimi na mtoto wangu.
Alikuwa anasumbuliwa na kichwa saa za jioni, lakini toka Jumapili tulivyofunguliwa hapa, sasa hivi mtoto anaendelea vizuri, haumwi.
Amina.
Na sadaka yangu naombeni mnisindikize.
Amina, amina. Ongeza tena makofi na vigelegele. Amina. Amina. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Kwa majina naitwa Adelaida, natoka Kilimahewa hapa karibu na maili 6.
Amina. Amina, karibu sana.
Siku ya leo napenda kumshukuru Mungu na kumshuhudia Mungu. Tena hii siku ya leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Na
Amina. Ongeza makofi tena na vigelegele. Amina.
kupitia siku hii ya kuzaliwa nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na madhabahu ya Mlima Moria na mtumishi Gidion na hata na mke wake.
Amina. Amina.
Nilikuwa mgonjwa sana, nimekaa mwaka mzima sina nguvu hata ya kutembea.
Amina. Amina.
Sina wakati mwingine hata nashindwa kutoka nyumbani.
Amina.
Lakini nimemuona Mungu wa madhabahu niliyemuonja. Sasa hivi nimepona magonjwa yaliyokuwa yananisumbua, nimepona figo, nimepona pressure, nimepona sukari.
Amen. Amina, ongeza tena makofi na vigelegele. Amina, amina, amina.
Basi nimeona si vema pamoja na kumaliza kuongeza mwaka mwingine wa maisha yangu ambayo sikutegemea, nimshukuru Mungu. Nina sadaka yangu ya shukrani, naomba mnisindikize.
Amina. Happy birthday mama.
Amen.
Amina. Hebu kila mmoja amwambie happy birthday mama.
Napokea.
Amina, amina. Mungu akutangulie, kuongezee tena miaka mingine ya baraka zaidi. Amina. Karibu mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshangilieni Mungu.
Amen.
Basi watu wa Mungu, mimi nimesimama mbele zenu, mbele ya madhabahu ya Mlima Moria.
Amen.
Ninaitwa Biainesi Bartolome Kimaro.
Karibu sana.
Ninatokea kule Njoro.
Karibu sana.
Mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu wa madhabahu ya Mlima Moria.
Ndio.
Kama wiki mbili tatu zilizopita hivi nilikuwa nikiumwa sana hii sehemu ya chini ya kitovu.
Amina.
Yaani nikisikia kama vile kwenda haja ndogo, ikisha toka basi nitasikia maumivu makali sana. Yaani hata kama nimelala kwenye kochi hivi kijasho kinanitoka.
Amina.
Wakati mwingine nikawa najiombea mwenyewe. Nikasema au na uvimbe au ni kitu gani? Mpaka mume wangu akaniambia nenda hospitalini ukachekiwe wewe.
Amina.
Lakini mimi nikasema yuko Mungu wa Mlima Moria.
Amen. Hallelujah.
Basi watu wa Mungu, nilivyokuja hapa siku ile ya Jumapili, siku ile mtumishi wa Mungu anavyochoma ile koti, akasema kuna watu, alivyotamka tu akasema kuna watu wamefungwa kanga.
Amina.
Nilisikia kitu kimepita pia, alafu nikapigwa shoti.
Amina.
Baadaye akasema tuje hapa mbele wale wote tulioanguka tupake mafuta. Nikaja hapa mbele basi nikamuelezea ile hali iliyokuwa nayo. Akanihudumia mtumishi wa Mungu. Nikaondoka nikaenda nyumbani, nimelala usiku watu wa Mungu, nikasikia kwenda haja ndogo. Nilivyoenda hakika haukutoka mkojo, ilitoka damu.
Amina. Amina.
Na damu ile ilitoka baada ile nyepesi kutoka likatoka bonge.
Amina.
Nikashangaa Mungu, nikasema ni kitu gani hiki? Lakini nikajua huu ni uponyaji.
Amen.
Yamkini ni uvimbe nilikuwa nao.
Amen. Hallelujah.
Basi nikaendelea kumtukuza Mungu.
Amina, amina.
Siku ya jana nikafika tena mahali hapa, kiuno kikawa kinaniuma, mtumishi wa Mungu akanihudumia tena. Siku ya leo mimi ni mzima, ninaendelea vizuri.
Ongeza makofi na vigelegele tena.
Ninaendelea kumtukuza Mungu wa Mlima Moria.
Hallelujah.
Ninamshukuru mtumishi Gidion pamoja na familia yake.
Amen. Amina.
Ninawashukuru wahudumu wote wachungaji wa Mlima Moria.
Amina, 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 amina.
Mungu awabariki sana.
Woo!
Mungu awazidishie.
Amina.
Basi nina sadaka ya shukrani, ninaomba mnisindikize baadaye.
Amina. Asante sana mama, Mungu akubariki sana. Amini, damu ya Yesu imekusafisha. Amina. Karibu mama, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea.
Haleluya.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Mimi naitwa Eutropia Constantine Shirima. Haleluya.
Amina. Amina.
Mume wangu anaitwa Josephat Mushi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mimi niko mahali hapa namshukuru Mungu sana sana Kwa mambo mawili, yapo mengi yapo, lakini siwezi kuelezea.
Amina. Amina, karibu.
Jambo la kwanza, namshukuru Mungu kwa ulinzi wa watoto. Haleluya.
Amina.
Naposema ulinzi, mtu wa Mungu, ni ulinzi kweli kweli.
Amina.
Kama mwanadamu mwenye akili kuelewa kiota cha ndege, kama kiota cha ndege kilivyotengenezwa, ndege akakaa ndani akalindwa na Mungu, ndivyo Mungu alivyolinda watoto wangu kwa mazingira ninayoishi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa ulinzi wa watoto. Pili, namshukuru Mungu, mtoto wangu amemaliza la saba, amefaulu viwango vya juu.
Amina.
Namshukuru Mungu sana sana sana.
Amina, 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 amina.
Mtoto huyo alipata shida nilivyomzaa, ikiwa ni kitendawili cha kwamba mimi nikose kazi. Nileta usigeli, akafanyiwa fujo kwa mazingira ninayoishi. Wakasema kwamba baba akae naye, lakini nikampeleka kwa mtu kukaa, ila alikataa pia. Lakini kazini nako kukawa na vurugu kwamba mimi nifukuzwe kazi. Nikachukua mtoto nikamwachia mlinzi mmoja, nikaenda kazini. Kesho yake nikampeleka shule akiwa na miezi 6.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nimezunguka naye, wakanipigia kelele sana kwamba atashikwa kifua. Nikamwamini Mungu wa Israeli, Isaka na Yakobo kwamba hataumwa. Haleluya. Na kwa imani iliyokuwa nayo mtoto hakupata hata kifua wala mafua wala sikumpa dawa yoyote.
Amina.
Haleluya.
Amina, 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 amina.
Anaishi salama na Mungu akamtetea akafika alikofika, amemaliza la saba. Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo namshukuru Mungu sana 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 kwa ulinzi aliompa, akamlinda na kila kilichokuwa kinanenwa kibaya. Na sadaka yangu naomba mnisindikize.
Asante sana mama. Embu muite huyo mtoto apungie madhabahu, ambie tu Bwana Yesu asifiwe.
Bwana amempa kibali cha kuimba, ni mwimbaji Jacqueline Mushi, njoo.
Amina. Haleluya. Ongeza tena makofi na vigelegele. Kwa Yesu Mungu anatenda. Madhabahu ya Mlima Moria inatenda itendi. Basi pandisha kiwango chako cha imani.
Ni huyu hapa. Jamani, mtu wa Mungu nakwambia umwamini Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina, amina.
Ukimwamini anatenda.
Amina.
Walilalamika sana kwamba nikae naye niache kazi, lakini sikuacha kazi. Nikamwambia Mungu aliye juu, nikamwambia Mungu, wewe alikaa salama, hakupatwa na chochote. Kwa hiyo mtu wa Mungu, simama umtegemee Mungu tu, usisikilize binadamu.
Amen.
Haleluya.
Amina, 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 amina. Asante sana mama, Mungu akubariki sana na Mungu awatetee. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza tena makofi na vigelegele tena zaidi na zaidi. Zaidi na zaidi na zaidi. Hayo makofi hayamtoshi Mungu. Hayo makofi ni ya mwenyekiti wa kijiji. Tunatamani kusikia makofi ya Yesu yenye vishindo. Amina. Wapi wakina mama wenye vigelegele? Vigelegele kwa kina mama wapi? Mbona sijasikia? Amina. Amina. Basi Mungu awabariki sana. Hizo ndio shuhuda za Mlima Moria ambazo Mungu anatenda kupitia madhabahu yake. Amina.